Bana, naona ubaya ubwela umezingatiwa kabisa.
Ndio, kwa sababu ni tamaduni yetu ya kila Simba, kila mwaka wana Simba. Hii ni tunaita Ubaya Ubwela season 2.
Ndio.
Ndio.
Mnakwenda kucheza mechi yenu ya Simba Day dhidi ya Gor Mahia ya Kenya, na imekuwa ni desturi kwa mara kadhaa. Tumeona matamasha klabu ya Simba imekuwa ikialika klabu nyingine kutoka nje. Je, unadhani hizi ni mechi zinakwenda kutoa ushindani kamili kuelekea msimu ujao au ni mechi tu za kujifurahisha?
Hizi ni mechi za kutoa kuangalia taswira ya usajili wako, kwa sababu katika wakati huu timu nyingi ziko pre-season, kwa hiyo kuweza kuipata Al Ahly, Esperance, Mamelodi inakuwa ni ugumu. Kwa hiyo lazima tucheze na timu ambazo uwiano wa Afrika Mashariki hapa. Kwa hiyo sisi tungeweza kualika hata Mamelodi, Orlando, timu yoyote, lakini kuwapata hao watu, kila mtu yuko katika maandalizi. Ndio maana tumewaleta Gor Mahia na wenyewe sasa hivi, ingawa walidrop siku za nyuma, lakini sasa hivi wameanza kuja kwa sababu tayari Gor Mahia sasa hivi wako wazuri, ni kipimo kizuri, tofauti na wenzetu ambao wamechukua Bandari, sijui iko namba 8, sijui namba 6.
Kwa hiyo Gor Mahia ni kipimo sahihi kabisa kuelekea msimu ujao.
Ni kipimo sahihi kwa sababu ni kocha kuangalia kwamba kilo alichokiprove kwenye pre-season ina maana kinaonekana uwanjani leo. Na tarehe 16 ndio utaona kabisa kwamba usajili wetu umefikia vipi.
Ndio. Unauzungumzaje ubunifu wa hizi jezi mpya ambazo zimeletwa na Jayrutty, jezi nyekundu, nyeupe pamoja na hii ya blue?
Mashallah, ukiambiwa Muhaya akosei, yani Rwegasira nampa big up kwa sababu ametuheshimisha sisi wana Simba, kwa sababu ni jezi bora inakubalika na kila mtu, na ndio maana mpaka sasa hivi zimeuzika sana za kwao, mpaka mtu anapewa jezi anatoa damu ndio anapewa jezi. Lakini sisi uzi huu umefana, ukivaa unapendeza. Ndio maana hata sasa hivi kwa mimi mtu akija kuleta posa kwa mwanangu akitaka kumuoa akiwa amevaa jezi ya Simba, basi inatosha, itabidi asome alhamdulillah nampatia mke.
Tumeona jezi hii pia ilivuja mapema, tumeona ilivuja. Wewe unadhani kwamba ndani ya Simba kuna wasaliti mpaka jezi inavuja au nini kifanyike ndani ya Simba?
Ukiona mti unapigwa mawe ujue basi una maembe mazuri. Ndio maana kila mwaka jezi zetu zinaweza wanazivujisha kwa sababu wanataka kutuharibia soko. Lakini nikwambie kitu, hii jezi hata kama imevuja, lakini na mimi nakiri labda iliweza kuwa imepigwa kwa simu ya tochi, ndio maana ilionekana mbaya. Lakini wewe mwenyewe shahidi, umeona uwanja umependeza, za kwao hata zieleweki kwamba ni wajumbe wa CCM au nini. Na hizi baskeli walizoleta CCM, mtu akivaa unamuona kama ni mjumbe tu, lakini jezi zetu sisi, jezi kwanza nyekundu ni international jezi duniani.
Ndio. Tumeona mabadiliko katika bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Tumeona mwenyekiti amekuja tena, tumekuja mwenyekiti mpya, lakini tumeona Barbara pia karudi. Una matumaini na Barbara na uongozi mpya ambao umeingia katika bodi ya wakurugenzi?
Barbara amerudi, alikuwa yuko nje anasoma mchezo. Sasa hivi ndio maana tunaita Ubaya Ubwela nani season 2, kwa sababu huyu mtu hata wao wanamjua, mpaka TFF wanamjua.
Season 2.
Ina maana tayari sasa hivi wajiandae kisaikolojia. Wana Simba sasa hivi kulia tena basi wala kunungunika, ni furaha kwenda mbele. Maana mtoto wa kike tunajua, unajua unaambiwa watoto wa kike ukiwawezesha, unaona hata kwenye uongozi Mama Samia anaupiga mwingi na spika anaupiga mwingi. Kwa hiyo ndio maana hata Barbara mtoto wa kike anaweza kushindana na hawa watu kuanzia TFF, kamati za ligi kuu mpaka hao Yanga hawawezi kupitisha zile bahasha zao. Ni mwisho wa mwaka huu. Kwa hiyo mwaka huu tukutane uwanjani, dakika 90 zitaongea.
Kwa usajili ambao umefanyika katika kikosi hiki cha Fadlu, unaona kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika au una matumaini gani kwenye kikosi?
Naam, usajili uliofanyika mwaka huu ni mapungufu ya kocha aliyeyaona kuweza kujazia. Kwa hiyo sasa hivi tumpe muda. Najua anaitengeneza timu, ana project nzuri kuhusu timu kuweza kwa mashindano ya klabu bingwa. Kuangalia yale mapungufu, ukija kuangalia Mukwala, Jonathan Sowah mbele, viungo katikati, beki huku nyuma, yani tumemaliza kila kitu. Yani hii ni furaha kwenda mbele.
Tumeona mmekuwa wateja mbele ya watani zenu Yanga kwa zaidi ya mara 4 mmepasuka katika michezo yenu. Una matumaini gani kuelekea mchezo wa tarehe 16 dhidi ya mtani wenu Yanga, ngao ya jamii?
Tarehe 19 tutaonyeshana, tarehe 16 tutaonyeshana uwanjani, lakini nikukumbushe tu, labda wewe karia yako ni mtoto wa juzi, lakini sisi wenyewe Simba TUMEWAHI kumfungaga Yanga mechi 6 mfululizo.
16.
Kwa hiyo wao kama vile deni wanalilipa, lakini bado na mwaka huu ndio mwisho wa kulipa deni. Kwa hiyo sisi tumewasha Mfungaga Yanga mara 6 mfululizo. Kwa hiyo hiyo sio kitu cha kujiuliza. Sisi tuna focus kwenye mechi za kimataifa, sio kumfunga Yanga au Simba. Mambo ya kufunga Yanga au Simba wao wenyewe wanajua, sisi tunaangalia kuwa klabu 4 bora Afrika. Tutachezaje tunapokutana na Mamelodi na Al Ahly na mechi za klabu bingwa ya dunia. Kwa hiyo mambo hayo ndio tunayejiandaa.
Kwa unavyoona hivi sasa kuna mabadiliko kiasi gani kutoka miaka ya zamani hadi miaka hivi sasa? Wewe ni mtu wa kitambo kidogo, ukiitazama Simba ya miaka ile na Simba ya miaka hii unaona kuna utofauti gani?
Simba ni Simba. Simba ina utamaduni wake kama vile mtu anapoenda kucheza Barcelona. Kwa hiyo hata mchezaji yeyote ambaye anakuja Simba waga anajua kwamba naenda kucheza mpira wa aina gani. Mimi nikianza kuifuatilizia Simba, nimeanza kuifuatilizia kabla hata ya Azam. Kina Mogela kule mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mtu anapokuja Simba anajua kwamba anaenda kuvaa jezi hii acheze mpira gani. Tunashukuru hata sasa hivi ukija kuangalia sasa hivi tunaingia robo finali makundi kila mwaka. Kwa hiyo sasa hivi ile mentality ya kuingiza wachezaji 12 wa kigeni wanatusaidia kwa sababu wanakuja kuleta challenge katika ligi yetu na vilabu pia.
Tumeona klabu ya Simba kwa kupitia kwa viongozi wao walitangaza kwamba kupitia tamasha hili leo watamuaga Jonas Mkude, lakini pia watamuaga John Bocco. Unaona ni sahihi kwa viongozi wa Simba kuwaaga nyota wao kwa hivi sasa? Walikuwa wapi kuwaaga kipindi cha nyuma?
Tunawaaga sasa hivi kwa sababu kipindi kile Mkude alikuwa amesajiliwa na wenzetu upande wa pili. Kwa hiyo wasingeweza kumruhusu kuja huku. Ndio maana hata sasa hivi tungeweza kumkubali hata kumuomba Shabalala akaja tukamwaga. Lakini najua upande wetu wenzetu hawataweza kukubali. Ni utamaduni, mtu anakofanyia kazi lazima umshukuru. Kwa hiyo kuja kumwaga Mkude, Bocco ni sahihi kabisa. Kwa hiyo hata karia yake Shabalala atakapomaliza mpira tutakuja kumwaga. Hata Chama akimaliza karia yake tutakuja kumwaga, kwa sababu mtu anachokufanyia vizuri lazima umpe asante. Kwa hiyo hivyo huo ni utamaduni, sio kwamba labda tumechelewa, hamna. Kipindi kile alikuwa sio wa kwetu. Kwa hiyo sasa hivi tunamwaga vizuri kwa sababu alikuwa captain Mkude na ametumikia timu ya Simba kuanzia timu ya vijana mpaka sasa hivi.
Ndio. Unaiona nafasi ya klabu ya Simba kufika mbali zaidi katika michuano ya kimataifa?
Kwa usajili huu mi naona kama mwaka jana tuliweza kucheza fainali ya nani kombe la shirikisho, ina maana mwaka huu tunakutana na majiant wenzetu Al Ahly Mamelodi, sisi tuko nafasi ya 4. Kwa hiyo sasa hivi Al Ahly Mamelodi akipangiwa kuja kucheza na Simba, yani anakuwa na wasiwasi kwa Mkapa. Kwa hiyo hawa sisi tunaonyesha mpira wetu kwenye mechi za kimataifa sana sana.
Ni tukio gani ambalo unalikumbuka kuanzia mwaka 2000 mpaka 2010? Tukio gani ambalo hutokuja kulisahau katika klabu ya Simba?
Ni mengi sana tu, yapo mengi, Yapo mengi sitaweza kuyataja, lakini kwa vile mpira waga una furaha na huzuni.
Yapo mengi.
Kwa hiyo haya yote naweza nikayakumbuka kwa wakati mmoja. Nikakumbuka huzuni niliyoipata kwa Simba, nikakumbuka furaha niliyoipata. Vyote tunalia wote na Simba, tunafurahi yote. Kwa hiyo vyote kwa vyote mimi nashukuru, alhamdulillah.
Ndio, neno moja kwa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea tamasha hili ambalo linafanyika hapa katika dimba la Benjamin Mkapa.
Nawaita kwamba waje katika tamasha letu hili la utamaduni wetu, na maana huu utamaduni wa kuja kuonyesha vifaa vipya tulivyovisajili, na vile vile timu inapata mapato kwa sababu iliasisiwa na mzee Dalali. Kwa hiyo utamaduni huu unaendelea. Kwa hiyo tunaomba tu wana Simba leo tuje tufurahi shangwe ya kumwaga leo.
Asante sana mzee wangu.
Asante.